Katika masuala mengine, mvua ya El Nino inazidi kuzua hofu na uharibifu katika sehemu kadhaa nchini. Katika kaunti ya Kericho, mtetemeko wa ardhi unaohusishwa na mvua hiyo ulibingirisha mwamba mkubwa ambao nusura uangukie makazi ya watu. Na huko Samburu, familia 600 zimeachwa bila makazi baada ya nyumba zao kusombwa na maji, huku makanisa matatu huko Meru yakisitisha ibada kwa sababu ya mafuriko.
Wakazi wa kijiji cha Kamachugwa, kaunti ya Kericho, wakistajabia kioja cha mwamba uliovunjika na kubingiria kufuatia ulegevu wa ardhi unaoletwa na mvua kubwa iliyonyesha usiku kucha.
Watu walikuwa kwa kelele.
Mimea ya kahawa pia ilivunjwa shambani na mwamba huo. Sasa wakazi wanalalama kukoseshwa usingizi kwa hofu ya mkasa kutokea usiku. Gavana wa Kericho Paul Chepkwony amedokeza kwamba serikali yake imetenga shilingi milioni 100 kushughulikia athari ya mvua ya El Nino katika kaunti hiyo. Familia 600 huko Lerata, kaunti ya Samburu, zimeishia kulala madarasani na kutegemea chakula cha msaada baada ya makazi yao kusombwa na mafuriko.
Watoto peke yake ndio bado chukua, kwa sababu amepandisha miti juu. Mbuzi imeenda, ngamia, ng'ombe, punda, kila kitu imeenda.
Mafuriko haya yamewaacha katika hali ya uchochole wiki tatu tu baada ya tukio sawa na hili kusomba zaidi ya kondoo 100 eneo la kaskazini mwa Samburu. Serikali ya kaunti imetoa msaada wa dharura huku mvua inaonyesha sehemu za miinuko ikizua balaa kwa wakazi wa nyanda za chini. Katika kaunti ya Meru ilibidi ibada kwenye makanisa matatu mjini Maua kusitishwa baada ya maji ya mafuriko kujaa makanisani. Makanisa ya New Apostolic, Christ Manifestation Chapel na Seventh Day Adventist ni baadhi ya yale yaliyoathirika. Wakazi sasa wanaishi kwa hofu ya mkurupuko wa magonjwa yanayohusiana na maji kuzuka. Biashara kadhaa pia zimeathirika huku wakazi wakitaka serikali ya kaunti kuchukua hatua madhubuti kuwasaidia. Mark Namaswa, KTN News.